Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na mwenyeji wa maonyesho ya Nane Nane mwaka huu kitaifa, ndugu Gerald Mweli, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Bi Agnes Meena, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Natambua uwepo wa Mama Fatima Mganga, Katibu Tawala wa Mkoa wa Singida, akimwakilisha mkuu wa Mkoa wa Singida, Dr. Nindi, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Bwana Eric Tikahela, Kaimu Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma, Dr. Benson Ndiege, Mrajisi wa Vyama vya Ushirika na Mtendaji Mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, Mheshimiwa Godfrey Gondwe, Mkuu wa Wilaya mkoani Singida, kwa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, na waona mkuu wa wilaya Chamwino, Manyoni, Ikungi, Iramba, wote mko hapa, nashukuru kwa uwepo wenu. Wakurugenzi kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo wizara za kilimo pamoja na mifugo na uvuvi, ziko taasisi za fedha na wakurugenzi kutoka sekta binafsi, wote mko hapa. Ndugu Tito Haule, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya ushirika nchini, CPA Jeremia Bugeta, kaimu mkurugenzi mkuu wa COASCO, Profesa Alfred Sife, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, management ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, manaibu wa rajis, warajisi wasaidizi na maafisa ushirika kutoka mikoa yote Tanzania. Tambua pia uwepo wa katibu tendaji wa management ya vyama vya ushirika Tanzania TFC, wenye viti na mameneja wa vyama vya ushirika, wadau mbalimbali wa ushirika wa kitaifa ambao pia mko hapa, ndugu wana ushirika wote. Na leo tumeweza kuburudishwa na vikundi vyetu vya sanaa, Mjomba Mpoto ikiwemo na vikundi vya hapa nyumbani, wanahabari, ndugu wananchi mlioko hapa, ni wasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wana ushirika, nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha leo kukutana hapa kwenye wiki hii ya ushirika tukiwa na afya njema. Lakini tunakutana hapa kwa lengo la kushiriki maadhimisho ya siku ya ushirika kitaifa sambamba na maadhimisho ya siku ya wakulima maarufu kama Nane Nane kwa mwaka huu 2025 hapa jijini Dodoma. Naipongeza sana management na watumishi wa Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lakini pia natambua uwepo wa viwanda, wawakilishi kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara ambao wanashughulikia masuala ya stakabadhi ghalani, wote pamoja na mkoa kwa kazi nzuri mliozifanya ya kufanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba sherehe hizi za mwaka huu zinafana na zinapata mafanikio ya kutosha hapa nchini. Niwapongeze sana kamati ya maandalizi kwa maandalizi mazuri. Nimepita kwenye maeneo mbalimbali kwenye maonesho, nimepata maelezo na wataalamu wetu. Hakika mwaka huu mmejipanga sana. Hongera sana kwa ushirikiano. Leo hii tunapokutana hapa kwenye siku ya ushirika kitaifa, ni siku ambayo nchi nzima wanafuatilia matukio yetu, wakiwemo viongozi wa kitaifa. Na nimepata salamu wasalimu wanaushirika wote kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye anaungana na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi hao kwa pamoja wamenituma nilete salamu kwenu za pongezi wanaushirika kwa kufanikisha ushirika Tanzania na mafanikio makubwa ambayo ushirika sasa tunao. Viongozi hao wanawatakia siku hii ya leo Iweze kutoa ujumbe kwa Watanzania, ujumbe kwa wanaushirika waweze kutekeleza na wanufaike na ushirika wao. Lakini pia wanatutakia kila laheri siku hii na kwamba wanatarajia siku hii italeta tija kwa taifa letu. Ndugu wanaushirika, nimeambiwa kuwa mmekuwa hapa kuanzia siku ya ufunguzi wa maonyesho haya, kionyesha shughuli mbalimbali zinazofanywa na wanaushirika. Niwapongeze sana kwa bidhaa mbalimbali ambazo mmezileta na mimi nimepata kuziona, lakini nimezunguka kwenye mabanda na maeneo yote, nimejiridhisha kuwa wanaushirika mmekuwa wabunifu katika kutoa huduma bora na bidhaa ambazo mnazalisha kwenye sekta zenu. Nimetembelea sekta ya mitambo ya kilimo kuanzia maandalizi ya kupanda, kupalilia mpaka kuvuna na kuhifadhi chakula. Ushirika kweli umeendelea kuimarika kama chombo madhubuti cha kuondoa umaskini. Lakini pia chombo hiki kilikuwa kinalenga kukuza uchumi na kuleta usawa kwa wanaushirika ili kila mwanaushirika aweze kunufaika na ushirika wake. Na hivyo tuendelee kuwa mabalozi wa ushirika kwa kuzingatia maudhui ya kauli mbiu yetu ya mwaka huu, tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi mkuu mwezi Oktoba, ambao pia tunaenda kushiriki sote kwenye kilimo, mifugo na uvuvi. Swala la ushirika katika nchi ni swala lililochukua nafasi kubwa ya kutaka kuleta mabadiliko na kila mwanaushirika aweze kunufaika. Wote mnafahamu miaka ya 60 huko tulikuwa na ushirika uliokuwa imara sana. Tumeenda mpaka miaka 70 ushirika ukaanza kudorora, na mdororo huu ulitokana na sababu mbalimbali. Moja ya sababu ni kwamba wale ambao tumewapa dhamana ya kusimamia ushirika walijisahau, wakadhani mali na fedha za wanaushirika ni sehemu ya mali zao, na kwa hiyo kukawa na usimamizi mbovu. Hata ule uwekezaji ambao wanaushirika walikuwa wameuandaa kwa manufaa yao ukawa haupo tena na ukawa kuwanufaisha tena. Na kufa kwa ushirika kukasababisha mazao yetu nayo pia kufa. Korosho ilishapotea, pamba ilishaachwa kabisa, miti ya kahawa mashambani ilizorota, tumbaku ilikuwa itapotea kabisa Tanzania, tulikuwa tunaondoka kwenye ramani ya kilimo cha tumbaku, na mazao mengine kama chai ambayo sasa ndio tunasuasua kuinua na kuirudisha kwenye nafasi yake. Lakini sababu ni kuvunjika kwa ushirika, kwa sababu mazao haya yalikuwa yanaenda sambamba na ushirika. Serikali ilichukua hatua mwaka 2017 na kufanya mapitio, tukaanza kuunda mkakati wa kuyafufua mazao yenyewe. Na mrajisi alipokuwa anazungumzia mazao ya mkakati, ilikuwa lazima tuanze mahali. Kwa tukaanza na mazao matano, mazao makubwa yanayolimwa na walio wengi yenye ushirika, kwa kupitia kilimo chake, wataalamu waliopo, pembejeo, lakini pia masoko yaliyoambatana na ushirika. Ndiko sasa tukopita kila mkoa kwenda kuona ushirika ukoje, kwa nini umezorota, nani amezorotesha. Ilikuwa lazima tuanze hapo. Leo tunazungumza hapa tukiwa tumefurahi, lakini tulipotoka kulikuwa kuchungu. Niwapongeze sana wanaushirika kwa kukubali haya na tumefika hatua nzuri. Ni matarajio yangu kwamba sasa ushirika utashamiri, na leo tunaposherehekea siku ya ushirika Tanzania, tunasherehekea tukiwa kifua mbele. Yote ambayo tumeyaona, kuanzia zana za kilimo, namna tunavyoweza kufuga na namna ambavyo tunaweza kuhifadhi mazao yetu, taasisi zenyewe zinazosimamia, na nimefanya maboresho kwenye mazao yetu karibu yote. Hatua hii imeongeza imani ya wakulima na wanaushirika, lakini pia wanunuzi, na kupunguza migogoro isiyokuwa ya muhimu wakati wa upimaji wa mazao na vinginevyo. Lakini wanunuzi kukosa bidhaa baada ya malipo nayo pia imepungua.
Kwa ujumla, jitihada za serikali kupitia wizara zote imeonyesha dhamira ya kweli, na wanaushirika muendelee kuiamini serikali yenu kwamba tutaendelea kuimarisha ushirika na hasa katika kujenga misingi shirikishi, na nyie pia mjue mwenendo wa masoko yetu. Nimezungumza mafanikio ya sekta ya kilimo, wenyewe mmeona, na wiki hii yote nazungumzia mafanikio haya. Hapa lengo ni kuinua maisha ya mkulima, mwana ushirika, lakini pia kujenga uaminifu kwa wanunuzi wa ndani na nje ya nchi, lakini pia kuleta faida kwenye viwanda, sekta binafsi, ili kila mmoja aweze kunufaika na eneo lake. Kwa upande mwingine, maonyesho haya leo yameonyesha nafasi kwa Watanzania kuja kupitia kila zao na kupata maelezo, kupita kwenye zana mbalimbali zilizopo kupata maelezo. Leo nimefurahi sana, nimekuta wanafunzi wa shule za msingi wanaenda kupata maelezo ya matumizi ya zana kidigitali. Hatua hii ni muhimu, na endeleeni kushirikisha pia taasisi za elimu. Vijana wetu waje hapa kuona maonyesho haya, wasisikie tu. Shule za msingi mzialike, sekondari zialikwe, siku zilizobaki hizi tuwaite, hata judo, mipango na vyuo vingine waje wapate nafasi, waje wajifunze, wapite maeneo haya. Kama saba mawili matatu manne watakuwa wamejifunza. Sasa napoelekea kuhitimisha, naomba nitamke haya kama maeneo ya msisitizo kwenu, kwa kila anayeguswa aweze kuwachukua. La kwanza, kwa wizara, maonyesho haya na maeneo haya yasiishie tu tarehe 8. Eneo hili liendelee kutumika. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni fursa yako ya eneo hili kutumika zaidi. Yale maeneo ambayo tumeamua kuwa ya kilimo endelevu yawe yaendelee kuwa ni maeneo ya kilimo. Nimepita eneo la ufugaji wa samaki. Wale mnaofuga samaki endeleeni kufuga, msiang'oe baada ya mimi kutoka, ili watu waje kujifunza hata baada ya tarehe 8 waweze kufuga samaki. Kitoweo saizi ni muhimu sana, na Dodoma inakuwa watu waanzishe miradi. Nilipokuta lile bwawa la viwandani ambalo nilipokuwa natembea kwenye familia huko nakuta wengine wanatumia kama swimming pool ya nyumbani, kumbe unaweza kufuga samaki. Kumbe yale sasa atakuwa na soko la ufugaji, na mimi naweza kununua langu nifuge samaki nyumbani. Kwa hiyo leo nimejifunza kitu, na naamini hivyo hivyo na Watanzania watajifunza kitu. Taasisi mbalimbali za serikali ziendelee kutoa msaada wa kiufundi, kitaalamu na kisera kwa vyama vyetu vya ushirika na kwa wanaushirika wenye uhitaji, ili na wao waweze kutekeleza na kupata faida. Vile vile taasisi za maendeleo na wadau wote wa sekta binafsi, ongezeni ushirikiano katika kuimarisha mifumo ya kifedha ya ushirika. Nimefurahi leo nimekuta benki karibu zote ziko hapa. Benki ya Kilimo, Benki ya Ushirika, CRDB, NMB, NBC, Azania ziko hapa. Endeleeni kuimarisha mifumo yenu ya kifedha kwa wanaushirika. Maelezo mlionipa ni mazuri, tunahitaji sasa utekelezaji wake. Nimefurahishwa na kitendo cha kuungwa mkono na mfuko wa uwekezaji wa ushirika na pia kwa hatua za kuunganisha na kuanzisha kampuni ya bima ya ushirika. Kila mahali, kila benki na bima ya mazao. Jambo hili ni muhimu sana. Hatua hizi kwa kweli zitawasaidia sana wakulima wetu, wana ushirika, kuhakikisha kwamba kumbe mazao yao sasa yana ulinzi. Nilipoenda kwenye mifugo, kuna benki, kuna bima ya mifugo. Nikamuuliza, hivyo ng'ombe wakifa utaweza kulipa bima kweli? Au ndo bado hujaleta hiki, bado dokumenti hii, bado karatasi hii, mpaka mtu anakata tamaa. Nimeambiwa ng'ombe wakifa bima inashuka hapo. Haya, kazi kwenu taasisi za fedha. Lakini pia naomba kuwasisitiza wakulima na wanaushirika kutumia vizuri mikopo inayotolewa na taasisi za fedha kwa maslahi ya kazi mlioikusudia, kwa sababu unakopa unahitaji kurejesha, na usiporejesha unaumiza wanaushirika wengine wasipate mkopo huo. Na kila wa taasisi ya fedha ameniambia Sasa hivi riba iko chini ya 10%. Hii ni hatua muhimu. Tulikuwa na 20% huko, 25%, leo imepungua, imepungua, tuko 10 na kushuka chini. Kwa hiyo tuendelee kuangalia pia riba ili iweze kuwanusuru wakulima wetu kupata mikopo na kulipa riba ndogo. Na mwisho, waajiri wote ambao mnadaiwa na vyama vya akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS, hakikisheni mnalipa fedha hizo za wanachama kwa kwenda kuzipeleka kwenye mkusanyiko wao, kwa maana kwenye SACCOS zao, ili mfuko wa mwanachama uendelee kudumu na kuimarika na aweze kupata maslahi yake. Lengo hapa nataka tudumishe uaminifu, kuimarisha huduma na kulinda haki za wafanyakazi wanaochangia kwa hiari yao kupitia mifuko yao ya kifedha kwenye jamii zao. Kwa dhati kabisa napenda kutoa pongezi maalum kwa wadau mbalimbali waliotoa mchango mkubwa katika maendeleo ya ushirika hapa nchini. Niipongeze Wizara ya Kilimo pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa uongozi thabiti, usimamizi makini na jitihada zenu za kuendeleza sera na programu mbalimbali za ushirika. Niwapongeze pia Wizara ya Kilimo na Mifugo ambako pia kuna wanaushirika kwa kuimarisha ushirika. Niwapongeze Wizara ya Viwanda na Biashara ambako pia kwenye viwanda nako pia kuna ushirika, na hasa mnaposisitiza matumizi ya stakabadhi ghalani, nayo pia inafanya ushirika uweze kukua na kuimarika. Natambua taasisi zote muhimu za ushirika kuendelea kuwa nguzo muhimu ya maarifa, uwajibikaji na maendeleo kwa wanaushirika, wakiwemo wale ambao nimewatembelea hapa: Tanzania Federation of Cooperative TFC, Cooperative Audit and Supervision Corporation COASCO. Nawapongeza kwa sababu sasa hivi mmebadilika. Zamani mlikuwa mnakwenda kufanya ukaguzi, lakini mnatoa taarifa wanazotaka viongozi waliopoteza fedha, lakini sasa mmebadilisha, na hasa baada ya kuingia kwangu. Endelea na moto huo huo wa kukagua na kusema nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, ili kila mmoja aweze kuwajibika, lakini hasa kwa ajili ya kuhifadhi mali za watu wetu. Nirudie kukipongeza Chuo Kikuu cha Moshi cha Ushirika kwa kazi nzuri mnayoendelea nayo ya kuweza kuwaelimisha wataalamu wetu na kufanya ushirika sasa kuwa ni mahali sahihi hapa Tanzania, kwa sababu tuna chuo. Pamoja na vyama vya msingi vya ushirika AMCOS, lakini vyama vya kuweka na kukopa SACCOS zote ambazo leo ndio zinaimarisha ushirika. Hongera sana na muendelee kutumia nafasi hiyo. Lakini pia tuna mashirika ya kimataifa ambayo yanatuunga mkono, tuna sekta binafsi NGO, na wako wahisani wa maendeleo ambao wanachangia ushirika wetu kuwa imara. Kwa ushirikiano mzuri huu wa taasisi zote hizi pamoja na serikali, tumeweza kuanza kuona mafanikio makubwa ya miradi, tafiti katika kukuza ushirika hapa nchini. Ushiriki wenu umekuwa mchango mkubwa wa moja kwa moja katika mafanikio ambayo tunashuhudia leo. Na naomba niwahimize wadau wote kuendelea kushirikiana kwa karibu zaidi katika kukuza sekta hii, hasa kwenye maeneo ya uwekezaji katika viwanda vya ushirika, huduma za kifedha jumuishi, bima ya mazao ya afya ambayo yana mchango mkubwa katika kubadili taswira na maslahi ya watu wetu. Nirudie kutoa pongezi kwa wadau mbalimbali waliotoa mchango mkubwa katika maendeleo ya ushirika nchini, na kwa kipekee sana niwapongeze wale ambao watapata tuzo na waliopata tuzo katika siku mbalimbali. Leo pia naambiwa kuna watu watapata tuzo, walipata tuzo. Niendelee kuipongeza Wizara ya Kilimo na Tume kwa uongozi thabiti na usimamizi makini katika kuendeleza sera na programu zote zinazowezesha vyama vya ushirika kukua kwa kasi hapa nchini. Bila kuwasahau kuwashukuru wadhamini waliowezesha haya yote tuliyoyaona kufanikiwa. Nikianza na mdhamini mkuu Benki ya Kilimo Tanzania, ambao mko hapa, tuwapigie makofi mengi. KDB kwa udhamini wetu mkubwa, udhamini wenu mkuu, lakini pia kwa udhamini uliopata na Benki ya Ushirika Tanzania, tuwapigie makofi na wenyewe. Tumeona benki zetu nyingine zimekuja hapa kutuunga mkono ikiwemo NMB, tuwapigie makofi. Azania, Benki ambayo nayo inakuja kwa kasi, CRDB, NBC nayo inaendelea kudhamini maeneo mengi mpaka kwenye kilimo. Ameanza kwenye soka, sasa kwenye kilimo na kwenye soka tumepata mafanikio. Jana AFCON imeanza nchini na tumeanza vizuri kwa magoli mawili, safi sana. Kwa NBC mna mchango mkubwa, mmeboresha ligi yenye vigogo na timu nyingine za kawaida kawaida, bila kuwasahau Yas, kampuni hii ambayo inakuja kwa kasi, yenye rangi mzuri kabisa zinazoonekana kwa mbali, yenye rangi mzuri zinazoonekana kwa mbali. Kwa hiyo tunawapongeza sana Yas kwa udhamini wenu, na kwa kweli tunathamini mchango wenu. Na baada ya kusema haya, basi nihitimishe siku ya leo kwa kuwashukuru nyote mliokuwa hapa ambao mmekuja kuyasikiliza haya na nyote ambao mnapita kwenye mabanda yetu, na mimi niwatakie kila laheri katika maadhimisho haya. Niwashukuru kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makofi mengi sana, tuinuke.